Ofisi ambayo jengo hili ni la halmashauri na kwa muda mrefu lilikuwa limekaa bila kutumika. Kwa hiyo wakati tunabuni huu mradi tulihitaji kuwa na ofisi, ndio tukawasiliana na ofisi ya mkurugenzi ili iweze kuchangia katika huu mradi, basi ndio wakatuleta kwenye hili jengo. Kwa hiyo jengo hili lilikuwa kwa kweli limekaa muda mrefu, miaka kadhaa bila kutumika. Bati akafanya akaleta hayo makadirio injinia wa halmashauri, na sisi tukatafuta hizo fedha, ndio sasa zikapatikana, tukalifanyia ukarabati mkubwa kwa kweli, ndani na nje, kuhakikisha umeme unafanya kazi. Umeme ulikuwa haufanyi kazi, system za maji, kupaka rangi, madirisha kuyaweka upya, na kwa sasa nyumba hii inatumika sasa kama ofisi ya tunasema Rapid Response Team hapa ambapo pia tuna watumishi wawili ambao tumewaajiri ili kusaidia hii timu ya wilaya. Elephant Crisis Fund walitupa fedha tukanunua hiyo gari kwa ajili ya kuja kufanya kazi kwenye hiki kikosi. Kwa hiyo hiyo ni gari ambayo ni ya Frankfurt, lakini tumeitoa kwa ajili mahususi kwa shughuli za kutatua migogoro ya binadamu na wanyamapori. Kwa mawasiliano yaweze kutumika. Kuna wakati mwingine sawa, kwenye vijiji vya Ikona WMA kwa mfano Makundusi, tembo wanapenda kufuata ule mtorobana, wanaweza wakaenda makundi makubwa, na unaweza kukuta labda sasa hiyo gari moja ya Ikona inaweza isitoshe. Mawasiliano lazima yafanyike ili kama kuna nguvu inatakiwa ya ziada basi wanaweza wakaenda au Simba.
Tunawashukuru sana Frankfurt kwa kufanya maboresho katika hii nyumba. Mmetuambia mmetumia milioni 30.
Zaidi ya 30.
Zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hili jengo kama alivyosema afisa wanyamapori wa wilaya kwamba ni mali yetu. Sisi tu tuwaahidi kwamba tutaendelea kulitunza libakie katika hali iliyopo hivi hivi. Afisa wanyamapori, tusisubirie kitasa kimekatika eti tunawasubiria Frankfurt, hapana. Tutumie na sisi income yetu kuhakikisha linakuwa maintain, linabakia kama lilivyo. Na kuhusu gari niseme tu kwa ufupi kabisa, sisi tutakuwa ni mabalozi kuhakikisha gari hilo linatumika kwa ajili ya shughuli za utalii tu peke yake. Lakini sambamba na hilo, kama walivyosema wafadhili wetu wametusaidia mafuta kwa ajili ya mwaka mmoja. Sasa niombe wadau wengine wa utalii wakiwemo Grumeti, Tawa waweze kusaidia, tusiwaachie tu Frankfurt peke yake. Sasa hivi tumeona changamoto ni nyingi, yaelekea hata mafuta ya mdau yasitoshe kwa mwaka. Kwa hiyo tunawakaribisha na wadau wengine tusapoti. Lengo letu sisi ni utalii, kumuunga Mheshimiwa Rais mkono. Asanteni.
Mradi huu wa kudhibiti migogoro baina ya binadamu na wanyamapori katika maeneo ya halmashauri ya Serengeti, kwa upande wa mkoa tumeupokea vizuri na tunaipongeza sana halmashauri kwa kubuni jambo hili na kuiona changamoto ambayo ilikuwa kwao ni kubwa sana ya mwingiliano wa wanyamapori na binadamu. Kumekuwa kuna mwingiliano wa kila wakati wa tembo, yani wanyama waharibifu kwa ujumla, tembo na simba ambao wanaharibu, wanakula mifugo lakini wanaharibu mazao. Kwa hiyo kwa mradi huu utasaidia sana kupunguza, japokuwa hautapunguza sana, lakini kwa asilimia kubwa itakuwa kunapunguza, kwa sababu taarifa itafika kwa wakati, lakini pia tutaona namna wanyama wanavyotoka eneo la hifadhi kwenda kwenye maeneo ya vijiji. Kwa hiyo taarifa itafika kwa haraka kwa wahifadhi wetu, maafisa wetu wa wanyamapori, na hivyo kwenda kuchukua hatua haraka ya kuwarudisha wanyama kabla hawajafanya athari kwenye makazi, kwenye malisho, kwenye mashamba yetu, kwenye mazao, lakini pia na kwa wanyama wa nyumbani kama mifugo wetu kama ng'ombe, mbuzi, kondoo ambao mara nyingi wamekuwa wanaathirika sana kwa kuliwa katika nani. Kwa kweli kwa takwimu kwa mkoa mzima wa Mara, kwa upande wa halmashauri ya Serengeti idadi ni kubwa. Kwa kila robo tunapata taarifa ya kwamba unaweza kukuta mifugo kuanzia 20 kwenye vijiji mbalimbali ambavyo viko karibu sana na maeneo ya hifadhi.
Na kama inavyojulikana, halmashauri 70% ni hifadhi na 30% ni makazi. Kwa hiyo athari kubwa za mwingiliano wa binadamu na wanyamapori unaonekana kwa ukubwa, lakini mradi huu sasa umetupa chachu kama mkoa kuchukua hatua katika maeneo mengine, Tarime na Bunda, ambayo yapo kwa ukaribu sana na hifadhi ya Serengeti, na kwenyewe kunatokea athari hizi sana, lakini pia kushirikisha wadau mbalimbali kuona namna ya kusaidia, kwa sababu kama tulivyoelezwa kwamba mradi huu kwa mfano hizo kola ni kama milioni 8. Kwa hiyo kwa halmashauri tu kusema kwamba wana hizo fedha kwa ajili ya kuweka kola kwenye makundi hayo ya wanyama waharibifu au wanyama hatari hawataweza. Tunaweza kuweza kupata kola moja labda kwa mwaka huo kwenye bajeti ya mwaka huo, kwa sababu pamoja na yote bajeti za kutekeleza shughuli za uhifadhi kwenye mamlaka hizi za serikali za mitaa ni ndogo. Kwa hiyo sasa tunahamasika kuongeza kutokana na hizi changamoto zilizopo za uharibifu wa wanyama wanaoingia kwenye makazi, wanyamapori hatari.
Okay.
Fursa hii kuwahamasisha wananchi kutoa taarifa pale tu wanapokuwa wameona wanyamapori wameingia katika makazi yao na katika mashamba yao, ili tuweze kuchukua hatua kwa haraka na kuwarejesha wanyama hao kwenye hifadhi ili wasilete athari kubwa kwenye mazao yao na mifugo yao.